Wakizungumza mara baada ya mkuu wa wilaya kufika hapo, baadhi ya madereva wanasema makato wanayokatwa ni makubwa na kusababisha kukosa faida kwenye kazi yao.
Angalau kwa takwimu za vijana tuliokuwapo hapa wanahitaji angalau makato yangekuwa asilimia 10 mpaka 15. Au nyinyi serikali mnaonaje? Tukisema tufanye comparison na wenzetu jirani Kenya, wao nafikiri ni kama asilimia 10, sina uhakika sana kwa sababu ukishaongelea masuala ya sheria na taratibu inabidi uwe na ushahidi. Sasa kwa makadirio ni kama 10 hivi kwa sababu huwa tunawasiliana. Lakini sisi kwa makadirio ni kama asilimia 24, 25 tunakatwa. Just imagine mheshimiwa, unamtoa mtu somewhere mpaka somewhere ni 10,000, unakatwa asilimia 25. Kwenye 10,000 unakatwa 2,500. 2,500. Chombo ni cha kwako. Kama dereva, abiria asipofika salama, wewe ndo una suppose kujibu maswali kwa nini abiria hajafika salama. Ina maana wewe ndo main participant.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Bolt Tanzania, Dimi Kanyankole, anasema atahakikisha anafanya maboresho ili madereva waweze kufanya kazi zao bila malalamiko.
Mapato ya driver ni kipaumbele sana kwetu kuhakikisha kwamba driver ambaye kila siku yuko barabarani, iwe ni asubuhi iwe ni usiku, muda wa mvua, muda wa jua, aweze kwenda nyumbani na pesa ambayo anastahili. Tulipata taarifa kutoka mitandaoni, nadhani kuanzia wiki iliyopita, lakini kiufupi hatukuweza kujua kama kusanyiko ni kubwa kiasi hichi. Kusanyiko kuwa kubwa, kwa upande wangu kama mkurugenzi linanipa ishara kwamba baadhi ya watu ambao tunawaita partners, maana yenyewe ni partners kwenye biashara yetu, ni kwamba wanaendesha, wanapata pesa lakini hawana furaha. Sasa hilo swala nimelibeba kama mkurugenzi na ninahakikisha kwamba litakuwa sorted.
Masaa kadhaa baada ya madereva hao kufunga barabara, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule ikamlazimu kufunga safari mpaka Morocco, ambapo baadaye akawaambia madereva hao kukutana nao kituo cha polisi Osterbay kwa ajili ya kutolea suluhu ya malalamiko yao.
Kwa hiyo kwa maana ya wadau kwenye huduma hii ya mitandao ya kutoa huduma ya usafiri, tunaye msimamizi wa serikali kwa maana ya LATRA yuko hapa, lakini na watendaji wakuu wa Bolt wako hapa, na wanaotoa huduma ya usafiri kwa maana ya maafisa usafirishaji mko hapa. Ambaye amekosekana ni mmoja tu, pengine ni yule abiria ambaye ndio amekosekana. Nilipokea hoja kutoka kwa wawakilishi wenu, baadhi waliwakilisha hoja mzuri sana, na hoja hizo zimejikita kwenye maeneo manne hivi. Eneo la kwanza ni bei.
Mariam Shabani, EATV.